Familia kadhaa zilizokimbia makao yao eneo la Morijo, Samburu Kaskazini kwa hofu ya usalama zimeendelea kupiga kambi katika afisi ya Chifu wa Maralal mjini. Hii ni licha ya serikali kuwaondolea hofu na kuwataka kurejea kwao kwa hakikisho kuwa usalama umeimarishwa. Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Samburu.
Ni makumi ya kina mama waliokimbia makao yao eneo la Morijo kwa hofu ya usalama, wakipiga kambi katika majengo ya afisi wa Chifu wa Maralal mjini, wasijue hatma yao.
Ni mama, nimeosha nyumba, nimeosha kila mahitaji, na hata watoto wamekufa na mali yote imeenda. Ninaenda kwa barabara, ninalala hii ofisi ya chief kwa mara. Nimeosha chief yangu, sina hata blanketi ya kulalia na sina hata ngozi ya kufunikana.
Hapo jana tuliona kuna watu wametoroka huko misitu, wanasema wameshambuliwa, na tukawapatia mahali ya kuweka mizigo yao. Walikuwa karibu watu 30, wamama na wanaume na watoto.
Mratibu wa usalama Bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan akizungumza kaunti ya Samburu baada ya mkao wa usalama ameondolea hofu wakazi hao na kuwataka wale waliohama kurejea nyumbani.
Kwa sehemu ya Morijo ya kwamba hakuna hatari yoyote iliyoko sehemu hiyo. Tumefuatilia kwa makini, tumeshughulikia. Kwa hivyo ninawaomba wananchi ambao wameondoka sehemu hiyo warejee makwao, warudi manyumbani, tujenge taifa.
Kadhalika, Abdi amewaonya wahalifu wanaojifanya kuwa ni wafugaji wanaosaka malisho ili hali wanalenga kutatiza usalama wa wenyeji kuwa chuma chao kimotoni.
Wale ambao wameingia katika sehemu hii ya Samburu ambao wanajifanya eti ni wafugaji waondoke mara moja, la sivyo, na tumeweka mikakati, tutawaondoa kwa lazima. Mipango ya kuondoa inaendelea kukamilishwa and we shall remove them. We will uproot them. We will deal with them and make sure we consign them to where they come from.
Serikali inapowataka wakazi wa Morijo kutokimbia makwao kwa kuhakikishia usalama, imeapa kamwe kuwakabili majangili na kuwakomesha. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.